Alimpata hapo mume? Alimpata hapo?
Huku wewe mwanamume anapatikana wapi?
Sio kuto tuwastiri kuweka ndani kosa.
Kwanza anauza mwanamume anapatikana wapi? Mwanamume anapatikana kokote Gea.
Huko kidogo inazurura tu, yaani ukistiri tu kusanga nendani ufulie.
Huku kuna wanaume wako wengi huku weza.
Huku wanaume wengi wapo, wengi wenye huruma, wanatia huruma ukiwaona.
Eh.
Sio haya matukioni bwana wewe hawana sehemu ya kwenda
Unaweza kabisa kwenye maisha yako kumbe ukajiumiza.
Eh.
kulala.
Kwa hiyo ukimchukua ukiishi naye
Kumbe ukimfulia yala huyo anapendeza vizuri, anahifadhi.
Utakavyo unayo. Mimi kwani unafikiri ninavyosemaga kila siku sasa hivi sitai tena. Wanaume Kijiwenongwa anamaanisha Gea.
kwa sababu anafanyaje?
Niliteseka dia.
Eh.
Niliteseka. Nimepitia magumu mimi wewe.
Walifanyaje?
Sisemi. Kujisemea bambo, sisemi dia.
Mmekuja vitango kama ndimu hapa, mna utango tango mpaka ni matako.
Wanakuwaga na utagotago?
Mwanamume utasema upande wa gamba la nyoka alivyokuwa mchafu, unamkogesha minongo paka ile bafu na kwa jeusi.
Mpaka ni matako.
Unamtafutia vijezi vyako vya karume, unamvisha fulu. Anavaa jamani siku mbili tatu anza nyodo.
Eh. Kweli?
Mimi ndio maana Gea sasa hivi natafuta wanaume wanavaa nguo za vitambaa, wana huruma.
Wanaume wanavaa nguo za vitambaa?
Wanaoshona nguo za vitambaa tofauti na wanavaa majinzi.
Eh.
Chunguza sana. Wewe hujakuwa na mahusiano na mwanamume mwenye nguo za vitambaa?
Hapana.
Wana huruma wewe, wana mapenzi. Yaani unavyoona ile nguo yako unavyoipiga upanga, unavyosema hivi na roho zao zipo kama upanga wa suruali.
Kweli?
Hey.
Lakini wanavaa jeans.
Wale wana roho ngumu. Kwa sababu jinsi yenyewe kwanza kaipata sana 25.
Eh.
Kitambaa kakinunua tena mpaka anakishona 10,000.
We.
Sasa wana huruma wanaume wenye nguo za vitambaa.
Usiniambie.
Hey, wewe ta.
Wanakuwa wanawalea vizuri.
Yaani wanakuwa na roho fulani, yani kama yani wana hofu ya Mungu.
Wanaume wanavaa suruali za vitambaa.
Tena upate na vile vijamba koti vinavyochanika huku nyuma, wanavaa vikoti vile.
Zai. Eh, eh.
Wewe wana huruma wewe, si kwa nini? Mimi mwenyewe mwanamke nataka nimbadilishe hapa yule msomi yule avae suruali za vitambaa.
Mm. Sasa si mpaka akubali.
Atakubali sana, msikiza mimi.
Mtu anavaga swaga yule.
Wewe umeona hapa toka tuvokaa, umeona kapita mwanamume mwenye nguo ya vitambaa hapa?
Si huyu hapa Ngosha nimemwona. Ngosha naye ana huruma kwa mkewe.
Sasa wewe ndo kafilisika na wewe na yeye ndo kaja kugundua vitambaa mwishoni kafilisika. Vaa toka, yani wewe unavaa tu.
Ah. Mwanamume anavaa suruali ya vitambaa.
Kwanza viuno nyenye nyenye viuno vyao laini kama vile sponge.
Hivi na filifia filifia kidogo. Ule mkanda anapofunga kidogo.
Labda kwa vile anavaa mkanda ndio maana unaona viuno laini.
Yani vinakuwa nyenge nyenge vilaini. Sasa za kwa ndani kitandani kwa mwangalia mwanamume wako basi si unapataje? Mbona kwambia la hasha. Njoo tufanye mahusiano. Wewe mwenyewe unaomba mahusiano.
Kwa sababu ya kiuno chake laini.
Yaani kila muda viuno vyao vinashawishi.
We una akili we Zai.
Kweli nakwambia.
Kuona ukiona kiuno unaambia tufanye mahusiano.
Unaambia la hasha. Welcome mahusiano. Wanashawishi.
Wanashawishi. Wanaume wanavaa suruali ya vitambaa.
He, wewe acha Gea.
Zai we kiboko.
Mimi na amna, mimi sinajua. Unajua mimi mpaka nafika umri huu nimepitia mengi Geah Habibu.
Kwenye mahusiano.
Sana.
Kwa hiyo wanavaa
Najua wanaume wenye miguu mipana ambao hawana uvungu roho yao.
miguu mipana. Ikoje?
Unajua wanaume wenye misigino roho yao. Najua wanaume ambao mifua mipana roho yao. Yaani
Wote unajua. Kila mwanaume
Sasa ukutane na mwanamume ambaye Mungu hajampa uvungu.
Mguu wake hauna uvungu. Anakuwaje?
Kwanza wale wana asili fulani hivi. Huwezi kuona mwanamume ambaye hana uvungu, huwezi kumkuta na mwili mdogo.
Wanakuwa na miili mikubwa.
Lazima awe na mwili mkubwa. Ukimkuta mwili mdogo awe ana mapungufu makubwa kabisa.
Au bado haja mwili wake haujakubali kunenepa.
Na hawezi kuwa mzuri.
Hawezi kuwa mzuri.
Huyo atakuwa sio binadamu, mabata wadogo wadogo. Unajua mabata wadogo wadogo wanaogelea ndio hivyo.
Kwa hiyo wanakuwa na roho gani hao?
Watu wenye uvungu wana
Wasiokuwa na uvungu kwanza. Wasiokuwa na uvungu kwanza tuanze.
kwanza inakuwa mili yao mipana. Wakikanyaga miguu yao inakuelea hivi. Wale wana inakuwa teke teke.
Inakuwa teke teke.
Mwanamume anakuwa mteketeke.
Kwanza hata ukiishi naye ana riziki.
Ana riziki, unapata hela.
Hamwezi kukosa ndani hela kula.
Wanaume wenye miguu hiyo.
Lakini usiombe litokee tatizo la kukimbia. Utamponza. Hapa na pale afikirisha bwagika chini, wao ushakimbia ishavamiwa.
Haya, tumalize huyo ambaye ana uvungu, miguu yake na uvungu.
Nyodo we.
Wanakuwa na nyodo.
Kwanza hata akigombana mwangalie yule mguu anavyonyanyua nyanyua. Haya uingie hewa, maneno gani?
Hao ndio wanaume zenu Kijiwenongwa, Wazaramo nini?
Hawa. Huku sasa, huku kabila nyingi, huku Wazaramo wamekimbia Chanika.
Ah, amebaki na wagogo.
Walipoingia Wagogo tu Wazaramo
Ambaye ana uvungu, miguu yake na uvungu.
nyodo we.
Wanakuwa na nyodo.
Kwanza hata akigombana mwangalie yule mguu anavyonyanyua nyanyua. Haya uingie hewa, maneno gani?
Hao ndio wanaume zenu Kijiwenongwa, Wazaramo nini?
Hawa. Huku sasa, huku kabila nyingi, huku Wazaramo wamekimbia Chanika.
Ah, amebaki na wagogo.
Walipoingia Wagogo tu Wazaramo mtu ameona aibu wamekimbia Chanika.
Kwani lakini
Wamevamiwa kwenye mji wao.
Na Wagogo ndo wamejaa.
Zamani wapata Mzaramo mwenyewe, Mzaramo akija jioni anafungua kila samaki na chipsi.
Eh.
Mtu akwambia Mbigalo njoo jioni.
Mnaku. Anakwambiaje?
Mbigalo njoo jioni, najua hata si mwana mpenzi wangu njoo au mwanamke njoo.
Mbigalo ndo nini? Ehe. Eh.
Jioni ndio nasemaga hivyo. Kwa hiyo akikuta pia unaingia ndani kwa chipsi zako na juisi yako ya 200 na juisi.
Eh.
Sasa wamekuja nye mji. Ukiambiwa njoo nyumbani gea kuna kuku lako pande moja, kwa hiyo na nyewe pishane mimi nikae midagaa sasa hizi nikatapika nani komo.
Ah, kwa bora mwende kwa Wagogo.
Nyama yako imechomwa inanukia nyumba nzima.
We.
Yaani unakula huku unaangalia na usoni.
Kwa hiyo ngoja nikuulize, wanaume Kigogo na Kizaramo pia anajua kutunza.
Kutunza Wazaramo wanajua kutunza. Kukununulia vijola kwenda kwenye ngoma.
Ila mdogo sasa.
Wagogo kula na kupiga.
Kula utakula lakini mkongoto utapata.
Ehe, utako ukongoto.
Eh.
Na mama mzazi kupigwa ifuti vya kichwa. Si kwa alisema mama alipigwa na mkwewe mgogo.
Eh.
Akapigwa toka jua akaficha tochi kwenye kichogo.
Kumbe kapimba nundu.
Tembea kwa mjumbe, mjumbe ukapigwa, mjumbe akazana mtoe kwanza iko kifuu kwenye kichogo. Ambayo nundu hiyo. Anamfunua mama haya anabuya hai.
Eh, mjumbe mwenyewe kaza mpelekea hospitali kwanza.
Sasa iko kichogo ajua akaficha chupa si nini amzana azidi kumwanganzua kaona muumiza wewe.
Kwa Wazaramo wenyewe aka hawapigi.
Ah, Wazaramo wanaga shida. Kwa Wazaramo wako, Wazaramo mdomo kupigana tawe.
Lakini anaweza
Na ukiona Mzaramo kakupiga basi umemkila sana.
kweli
Mdomo wake mwenyewe atakutukana mineno mwenyewe utalia. Neno hili akwambia unanianza, unaniweza.
mmoja. Eh.
Au unanianza huku unatafuta ugomvi na mie.
Ehe.
Nakuuliza Mbigalo unaniweza?
Ehe.
Eh?
Mzaramo.